Tutaitetea. Ukiwa sehemu hii tuungane, sisi tuko katika missionary work. Tuende kuongea na ndugu zetu wa Lang'ata, tuulize ni nini ilifanya washiriki wa na sisi na ile kanisa ni yetu. Niko na namba, nilikuwa secretary wa Nairobi Diocese, niko na ile namba, ukiniuliza nitakwambia niko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa branch namba 3 katika Nairobi area. Ilifunguliwa na Apollo Okongo, alafu wakaachia Caleb na kina Diana na kina Helena. Wao wote wengine walienda nyumbani. Sasa wamebaki wageni hawajui kuelekeza kanisa itaenda wapi. Yesu yisomi. Lakini ile ni kanisa letu bwana. Ukienda pale imeandikwa The Holy Spirit Church of East Africa, Lang'ata Branch. Walikuwa na assembly wakati nilikuwa secretary walikuwa na assembly ilikuwa inaitwa ile ilikuwa inaitwa namna hapa kwa reli. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hisomi. Bwana Yesu asifiwe. Kibera walijaribu sana. Kibera walijaribu sana kutoka katika branch ya Shauri Moyo. Walitafuta miaka na miaka wakiwa na Tito. Tito wakati alikuja kuwa koani, ndio sasa tukafaulu kupata tena Kosa Mjibendi na wengine wale walikuwa hapa Kibera wakasimama imara. Mimi ndio nilikuja kuweka Kibera branch nikiwa secretary wa Nairobi Diocese. Yesu yizoni. Mimi nawaambia history kwanza ndio nikuje kwa mambo munivumilie tafadhali. Yesu yizoni. Sababu watu huwa hawapendi history. Na usipojua history, hata Mungu ni history. Hata Yesu ni history. Usipojua Mungu, vile aliumba ulimwengu na alianza kidogo kidogo tu vile tunafanya namna hii, ndio vikaenea, mjue haujui chochote. Yesu yizoni. Kibera nikiwa secretary wa Nairobi Diocese, mimi ndio nilikuja kuweka branch. Sio uongo. Alafu unajua hiyo maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati unakuja, kabla uongee jambo, uulizie kwa, kabla hujaongea kwa mtu, uulizie kwa kwanza. Yesu yizoni. Na ni vibaya sana wewe mshirika unaongea kwa pastor, hata kama amekosea umwambie pastor, na hapa umeenda namna, sio uanze kusema huyu pastor anakaanga hivi. Hata kama ulikuta yeye anafanya amekaa vibaya, usiende kuambia utakaa kama watoto wa yule mzee alikuwa anaitwa Nuhu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto anaitwa Ham, yule alichekelea baba ya. Kwa hiyo ukiona pastor yako ama shemasi yako amekaa vibaya, usiende ukimwangalia ukimchekelea, utalaniwa. Yesu yisoni. Mimi nawaambia ukweli, na hayo ndio mambo inaishi katika watu ambao wanatubu, watu ambao wanasimama kwa msingi wa Kristo wa heshima. Yesu yisoni. Ukiona reverend wako amekaa vibaya, hakuna mtu ambaye ako 100%, lakini natakana turekebishane. Kuja mwambie, mimi wewe ni kiongozi wangu na hapa unaenda vizuri kweli. Sio unaanza kumsema, unaanza kumharibia. Unajilani wewe mwenyewe. Yesu yisoni. Yesu yisoni. Ukiona mimi kama bishop siwezi kuwa 100%, hata vile nimesimama hivi labda nimefanya kosa tayari. Waanze kusema hata wakati aliingia alifanya. Usianze kunisegenya. Unatafuta kitu kibaya kwangu. Unatafuta kitu kibaya kwa yule bishop mwingine unaongea kwa. Muombe Yesu yisoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa bishop na wachungaji wengine, ukiwa archbishop na wachungaji wengine wa hapa chini waanze kukuangalia huyu archbishop mara hii mara hii, huwezi jua anafanya nini. Enda kwake polepole umwambie hapa tunaona unafanya hivi na tunaona ni kama umeenda kombo nini, akuelezea ni kwa nini. Kama ametenda kinyume anarekebisha na tunasonga mbele. Yesu yizoni. Sasa ushinde tu ukisema huyu bishop mbaya, huyu archbishop mbaya, hawa wazee ni wabaya. Kila kitu natafuta katika kanisa kuna mambo mangapi? Baraka na laana. Ujue ukichezea kanisa, ukichezea viongozi, ukichezea kanisa, utatoka pale na laana. Na ukitoka na heshima na mambo mazuri, unatoka pale na baraka. Wacha tuheshimiane. Yesu yizoni.
Wacha tuheshimiane. Yesu yuzomiye. Haleluya. Sisi tulikuja katika kanisa tuokoke, tubarikiwe, twende, tutaenda kuona ufalme wa mbinguni. Yesu yuzomiye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shalom.
Shalom.
Kwa hano wa shalom lazima tutaweka bra.
Brian.
Na tukirudi siku nyingine tutakuta kanisa. Kwa sababu ukiona limeelea liliundwa.
Chuma vimeundwa.
Tutaunda hapa.